Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tumsikilize Mwenyezi Mungu kutoka katika neno lake, Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 35 hadi aya ya 10 hadi sura ya 10 aya ya kwanza 6 hadi ya 8. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Katika kipindi hiki cha Majilio tunangojea ujio wake Mwenyezi Mungu katika historia yetu. Tukumbuke kwamba ujio wa kwanza ambao Kristo alikuja katika historia yetu, lakini ujio wa pili atakuja katika utukufu wake. Hivi basi ufalme wa Mungu unakuja katika pande mbili. Maana Yesu mahubiri yake yote, mafundisho yake, miujiza yake yote ililenga na kujikita katika swala zima la ufalme wa Mungu, maana yake utawala wa Mungu. Kwa hivi, kwa nini utawala wa Mungu? Kwa sababu mwanadamu alijiingiza mwenyewe katika utawala wa shetani kwa kumtii shetani, kwa kumtii pepo mchafu. Kwa hivi basi Yesu amekuja katika historia ili kurudisha ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu na kumuondoa shetani. Kwa hivyo mwanadamu atolewe kutoka katika utawala wa shetani na aingie katika utawala wa Mwenyezi Mungu. Na hilo linajionesha katika uwezo wa kimungu wa kumuondoa mwanadamu katika dhiki zote zinazomletea vikwazo, zinazomletea mahangaiko, pengine asione hata hali ya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo sisi wanadamu huwa yanatuletea vikwazo na tukawa katika majaribu tusione uwepo wa Mungu. Kwa mfano magonjwa, vifo, matatizo mbalimbali. Ndio maana Yesu hapa anaongea kwamba alipita akaeleza na kufundisha na kuwaondolea watu dhiki zote zile za kibinadamu kama magonjwa, mahangaiko mbalimbali na vifo. Na hata wale aliowatuma, kwa sababu aliona sasa watu wameshatambua kwamba wanapata faraja kwake, wanamfuata, wanamsikiliza. Na ndio alitambua kwamba utume huo wa kuutangaza ufalme wa Mungu si wa kwake peke yake. Akawaita wale ambao aliwafundisha na akawatuma wafanye kile kile ambacho yeye alikifanya. Kwa hivi wapambane na shetani, waondoe ufalme wa shetani na kurudisha ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi kipindi cha Majilio kinatueleza na kutukumbusha kwamba sisi tunampokea Mungu anayekuja kwetu katika mazingira yetu, na bado anatushirikisha sisi utume ule ule kwamba tuwaendee wengine tuweze kuwatangazia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nguvu za giza, nguvu za kishetani zinakoma, muda wake umeisha, zinaingia nguvu za Mwenyezi Mungu. Huo ndio ufalme wa Mungu, na hiyo ndio iliyomleta Mungu duniani aje aulete ufalme wake kati ya watu. Tunakumbushwa kwamba ufalme wa Mungu hauna gharama kwa ajili ya kuupata. Hauna gharama. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, mmepewa bure, toeni bure. Kuonyesha kwamba kuupata au kuingia kwenye uzima wa milele ni haki ya kila mwanadamu. Na ndio maana haki huwa haiuzwi wala haki hainunuliwi. Hivi basi kila mmoja amepewa nafasi katika maisha yake ya kukutana na Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo mwanadamu hana kisingizio chochote Au sababu yoyote ya kusema siku moja kwamba hakuwa na uwezekano wa kukutana na Mungu. Mambo mengi hapa duniani sisi tunakutana nayo na tunaweza kuyakosa kwa sababu hatuna pesa, kwa sababu hatukupewa labda uwezekano, hatukuwezeshwa na mtu fulani. Lakini kumbe ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe anaufanyia kazi na amempa mwanadamu, kila mwanadamu haki ya kuupata, na haki haiuzwi wala hainunuliwi. Kwa hiyo hatuna kisingizio cha katika muda mfupi wa maisha tulionao duniani wa kusema kwamba hatukuwahi kukutana na Mungu. Mungu amekuja kwetu kwa njia nyingi, na ndio maana hapa anaongea juu ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo anawapoza wagonjwa, anawafariji wenye dhiki, anafufua wafu. Vyote hivyo vielelezo vya kushindwa shetani. Mwanadamu asimtafute tena shetani, amtafute Mwenyezi Mungu. Katika mahangaiko yetu mengi, tunapokuwa wagonjwa, tunapofiwa, tunapokuwa katika dhiki, hatuoni uwepo wa Mungu na tunanung'unika. Leo Mungu amekuja kwetu kutuonyesha kwamba uwezo huo wa kupona, wa kutoka kwenye dhiki upo mikononi mwetu, na ndio uzima wa milele na ndio ufalme wa Mungu ameukabidhi mikononi mwetu, kama alivyowatuma wale, nendeni, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo ni haki yetu kupata yale yote ambayo ameyaleta Mungu kwa njia ya Yesu Kristo na yanaendelezwa kwa njia ya kanisa. Ni mimi na wewe tu sasa kumpa Mungu nafasi ili kulisikiliza kanisa linatufundisha nini na linatuelekeza nini kusudi ufalme wa Mungu tuwe nao ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.